Bwana, nashukuru. Yes, bwana Mopao on Top umetisha sana na kama ambavyo amesema hapo kwamba Arusha anataka kupanda na Wamasai kama 100 hivi.
Okay.
So Mopao, I can wait to see hicho ambacho nakwenda kukifanya Arusha.
Mhm.
Twende DJ. Ongeza mdundiko, angusha moja moja zimwage kama mafuriko. Twende DJ nini? Ongeza mdundiko, msumbue jirani akome makasiriko.
Na mpenzi wangu hani simwoni tafrani, namwita hani nekani.
Anyways, tuko na Zuchu pia leo kwenye Refresh, ame step in na kama ambavyo umeona investment ambayo amekuwa akifanya kuanzia katika mkoa wa Mbeya, vile ambavyo alikuwa ameingia kama darasa lile la kina Moto Msanya na dancers wake na vitu vingine kama hivyo, lakini tumeona show yake ya Iringa vile ambavyo pia alikuwa ameingia, umeelewa?
Okay. Mm. Yeah. Yeah. Mm, yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Ameingia kama mchezaji, timu nini, uwanja.
Mchezaji ya mhm.
So ilikuwa noma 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 sana.
Mhm.
Nini kimemsukuma kufanya investment yake kuanzia kwenye mkoa wa Mbeya mpaka Iringa ambavyo tumeona kwenye
Nisiseme uongo, I was inspired by tuseme Rayvanny, Whozu, Simba. Nikajiuliza tu maswali. Hawa wamenitangulia kwenye sanaa, wameanza kabla yangu. Simba anakaribia miaka 10 na ngapi sijui kwenye sanaa. Rayvanny anakaribia miaka 19 kwenye sanaa. Whozu anakaribia miaka 5 kwenye sanaa. Wao mpaka sasa hivi wana ule uchu na ari ya kufanya creativity. Why not me ambaye na miaka 2.5? Kwa hiyo nikajikosoa, ndo nikaamua kuja na creativity ya seti. Kwa hiyo kidogo kidogo tunaenda, unawaza ideas tofauti, unakuja unafanya, lakini kiukweli kabisa nilikuwa inspired by the other shows, na nadhani pia hata wasanii wengine pia walikuwa like we should do this. Yeah.
Ideas zinatoka kwa nani? Kwa sababu unafanya vitu vikubwa Zuchu. Ukiangalia ile hii ya mpira ni ya kitofauti sana. Pengine ningetegemea kuiona kwa msanii wa kiume, lakini nimeiona kwa Zuchu. Hii maana yake ni kwamba umefikiria mbali sana na umeamua kuja na kitu cha tofauti. Idea hizi ambazo tunaziona kwa Zuchu zinatoka wapi?
Nafikiria mwenyewe mostly, lakini nikishafikiria nakaa na timu yangu tuna digest kwa pamoja, wananisaidia sana. Mostly mimi nakuja tu kukagua kipindi vishakamilika, nakuwa tu natoa pesa, manager anafuatilia, dancers na wenyewe wanakuwa like yeah. Kwa hiyo idea nazitoa mimi, lakini tuna digest wote as a team. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema kwamba nikisema kila kitu na plan mwenyewe. Most details na plan mwenyewe, lakini timu yangu nzima inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha everything is on point na nini na nini. So yeah.
Kuna mchango kidogo kutoka kwa shemeji yetu
Of course, big time. Unajua nikwambie kitu with him, unajua ana play part mbili kama bosi, kama mtu ambaye ameinvest kwangu. Hapa nina uhakika kama alikuwa anaangalia show, lazima kutakuwa kuna miss call zake. Muda wote ni ana makosa ya kukosoa. You know him, right? So he's like that. Na amekuwa ni mtu ambaye mnafanya nini? Kwa hiyo hata mwanzoni kipindi nilikuwa sifanyi set, yeye ndo alikuwa ananiambia fanya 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 set, fanya kitu, usiende hivi hivi. Mimi nasema ah, bana mimi nitatembea tu. No, no, usifanye hivyo. Kwa hiyo imagine yeye ana muda mrefu, lakini alikuwa bado anani encourage mimi nifanye kitu. Kwa hiyo of course namuelezea, ananiambia okay, that is good. Na hata kama tukiwa tumekwama sehemu, naambia hapa tufanyeje, sema sasa hapo mlitakuwa mfanye hivi mfanye hivi. Hata leo kuna vitu tumemsikilizisha last minute, akawa anasema yani hapo tungejua tungeweka zile, mnasemaje, mkiwa mnarusha mpira live inakuwa nini VHR sijui
VAR.
naweza kujirudia rudia. Nikasema jamani, hey, tunataka tufanye vitu vya hivyo. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana.
Uso kwa macho na golikipa anamtazama, wanatazamana, anakwenda kupiga mpira ule wa penalty, anaiweka kule ndani, goal! Arsenal! Linapatikana bao la ushindi, goli la kuipeleka timu hii katika michuano mikubwa ya Wasafi Festival. Ni yule yule mchezaji wa kutegemewa, ni yule yule mchezaji nyota mwenye kipaji kilichotoka kwa Mungu. Wow! Aga, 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 mtazame anavyoringa. Akikosekana uwanjani ni sawasawa na kunywa chai bila sukari.
Bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo watu hawavifahamu na mimi nataka wavifahamu leo kupitia Refresh, Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao akimalizaga show yake huwa harudi hotelini kwenda kulala.
Mm. Yes. That's nice.
Hapana.
That's nice.
Ni mtu ambaye huwa anapenda kukaa kuangalia show za wasanii wenzake, umeelewa, na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Okay.
Tofauti na wasanii wengine, kuna wasanii wengine bwana akishamaliza performance tu kile kibaridi amekaa kidogo, huyo Chobi uko wapi?
Ah, kibarilo lake mie.
Kapanda kwenye gari kaenda kulala hotelini.
Nipelekeni hotelini bana.
Lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti sana.
Mm.
Huwa haondoki mpaka show iishe.
Nice.
Sasa kwa mfano kuna wasanii wengine ambao wao wakishamaliza kuperform wanaenda hotelini wanasubiri ile mida ya kabla ya Simba kidogo ndo anakuja, lakini yeye haondoki, anatazama show za wasanii wote wanaopanda baadaye kushuka.
Yeah. Mm. Yeah, kabla ya Simba hajapanda. Okay, yeah, okay. Haondoki. That's nice. Shout out sana kwa Zuchu, natisha sana.
Sasa sijui sababu inakuwa ni nini, kwa nini huwa anabaki kutazama show za wasanii wenzake?
Okay. Okay.
Kuenjoy na kujifunza kusema za ukweli. Kwa sababu kwanza mimi sio mtokaji. Kwa branding na usanii huwezi kuwa unatoka kila siku. Kwa hiyo mimi hizi festival ndo kama outing zangu. Kwa mtu kama hivi akiwa ana perform naenda pale na mimi nacheza, lakini pia najifunza. Ndio hivyo hivyo tu kuenjoy. Yaani unajua ukishamaliza ule mzigo wako, pressure ikishashuka pale sasa unaanza kuenjoy na wewe.
Mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia Zuchu vizuri binafsi, as the days goes on, naona unakuwa vizuri sana kwenye session ya Singeli. Yaani unakuwa vizuri sana kwenye session ya Singeli. As if kama wewe vile ni msanii wa Singeli umeanza kuimba Singeli way back huko. Energy inatoka wapi? Kuna mtu behind kwenye session zako za Singeli ambaye anakupa nguvu, maybe kukuelekeza, kuambia fanya hichi, fanya kile?
I think unajua Singeli background yake ni taarabu. Na mimi nimetokea kwenye familia ya kitaarabu. Kwa hiyo ule Uswahili kusema za ukweli wa kujua kuimba vitu vya Kiswahili uko ndani yangu. Lakini mimi Singeli ni mziki ambao naupenda sana. Yaani mimi hata ukinikuta club, hizi nyimbo zetu za kisasa tunaimba ndio, lakini nyimbo ambazo zinanigusa mimi taarabu, Singeli ndio vitu vyangu. Kwa hiyo natumia muda mwingi kusikiliza, lakini pia DJ kidogodogo ana mchango mkubwa sana pia. Ana mtindo kuniambia, dada nimekutumia beat hiyo, isikilize tutafaa kwenye stage. Kwa hiyo ukikaa ukisikiliza vipande unasema okay, naweza kufanya. Kwa hiyo I think tu ukipenda unachokifanya unakuwa unaweza kukifanya vizuri kila siku. Tena leo beat ilikuwa yani haijanitendea haki.
Bwana, ukiachana hilo tunafahamu kile ambacho kinaendelea mitandaoni.
That's nice. Mm.
Recently tumeona Tanasha alikuja Tanzania pamoja na NJ Nasib Junior kwa ajili ya birthday ya Nasib Junior pamoja na Diamond Platnumz, na tumeona ule ukaribu wa Tanasha na Diamond namna ambavyo ulikuwa unaendelea.
Jamani. Uh-huh. Mm.
Sasa kuna walimwengu bwana wanamdisi sana Zuchu kwamba pengine kutokana na hiki ambacho kinaendelea pengine ataachwa kutokana na ukaribu wa Diamond na Tanasha, pengine anaweza akaachwa au labda pengine anaumia na vitu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unajua bwana, maneno ya walimwengu bwana.
Mm. Yeah.
Walimwengu hawaishiwi maneno.
Sema unajua nini Mchaga, kitu ambacho nilichokiona kwa Watanzania sisi wengi wetu hatuna healthy relationship kati ya, yani watu wakishaachana hakunaga healthy relationship inayofuatia pale, hususan inapokuja kwamba watu ambao tayari wana watoto, kwa sababu kama hawa tayari washazaa, obviously lazima wataonana, obviously lazima wataongea na mambo. Mbona umeichukua naniliu personal sana? Hicho nachokizungumzia mimi, watu hawana hiyo, na wakati mwingine tu inatakiwa iwe mtu kawaida, watu wanaongea na maisha mengine yanaendelea.
Hamna kabisa. Una experience ya hiyo kitu?
Experience ukimaanisha
Yani una hiyo experience ya kwamba okay.
I've seen people.
Yaani wewe binafsi nauliza.
No, I've seen people.
Haya jamani. Tusikize Zuchu.
Mimi kipindi naanzana naye nilijua ana watoto kusema za ukweli, na nilijua lazima ashiriki kwenye vitu vya watoto wake. Kiuhalisia ukiacha mitandao yani ukifuatilia sana vuta nikuvute za mitandao hutaishi maisha yako ya uhalisia na ya ukweli. Nasibu ana watoto na kila siku atakuwepo kwenye maisha ya watoto wake. Wata celebrate birthdays, watakuwa na sikukuu na ni lazima wazazi wenza wawepo. Umenielewa? Wale wameshakuwa familia mpaka mmoja wao azikwe, na hata mmoja wao akizikwa lazima bado watakuwa nini? Ni mwanafamilia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na wala haikuwa tatizo, kwa sababu obviously mtu akiwa na mtoto chochote kinachoendelea behind the scene ama kama kuna sherehe lazima unajua, you understand. Kwa mimi pia sikuona kitu chochote kibaya pale kilichotokea. Sikuona kama wamekumbatiana, sikuona kama wamepigana mabusu. Yaani sikuona tatizo lolote, niliona tu wazazi wawili wamekutana kumsherehekea mtoto wao. Kwa hiyo wananchi huwezi kupingana nao.
Wewe wananchi watakushinda kwa mambo mengi. Maneno tu wanayo, lakini ndio hivyo, ndo kawaida, yani ndo kawaida ya nishazoea siku hizi.
Ukipenda boga penda na ua lake. Kuna namna ambavyo unashiriki kwenye malezi ya
Ah, jamani.
nini sasa? Kuna namna ambavyo unashiriki kwenye malezi ya watoto wa shemeji yetu.
Nitakuwa mnafiki jamani. All praises goes to their mother and the father. Sisi wengine tu ni wanafamilia wa mbali, unaelewa? And with all due the respect, I think it's easier with time, unajua. Kila kitu kinataka muda na uelewa kwamba huyu mwanaume ulikopo naye ana watoto. Zikitokea mtoto kaumwa, kuna msiba, kuna sherehe, familia hukutana. Mimi ni mtoto wa hivyo. Mamangu mimi ni babangu hakuwa naye. Umenielewa? Bahati mbaya tu mimi babangu hakuwa involved kwenye maisha yangu. Lakini pengine ningepata baba ambaye angekuwa anataka kuwa involved, na maana angekuwa anakuja nyumbani ku celebrate birthday zangu, angekuwa anakuja kwenye misiba, si ndio? Kwa ni kitu cha kawaida, lakini sasa unajua vitu vikishafika mitandaoni, watu wanavipublish, wanavifanya kwenye picha tofauti. Na maana yote hiyo ni kwa sababu tu wanadamu wakikosa kitu, yani kwa mfano wewe Mchaga hapo, wewe ni mtangazaji mzuri, pengine walikuona toka unaanza online media, right? Kwa hiyo sasa hivi wanatafuta sababu kwa nini yuko kwenye refresh, wanaanza kujipa moyo kwa sababu mbaya mbaya, huyu anapendelewa, ndio maana. Kwa hiyo hiyo yote inatokana na ile kwamba wanaangalia kwa nini labda mimi na mwenzangu tumedumu mpaka sasa hivi, kwa wanasubiria kitu kidogo, hata a slight something kikitokea, hata cha uongo na kweli, wakitengeneze kiwe kwa ukubwa huo. Lakini yani kwa mantiki nyingine, kuna muda vitu vinaendelea, watu wanakutafuta kukupa pole, una I'm okay. You understand? So ni vitu vya kawaida. Watu wa Instagram wanapenda kuzungumza, ndio kawaida yao
Inaonekana linawachoma.
sana.
Tawachoma liwachomi. Lakini pia ukizungumzia hiyo issue pia kuna issue nyingine pia ambayo pia inaendelea mitandaoni. Umekutana nayo pia nadhani ya Mama Dangote pamoja na Zuchu ile.
Okay. Ah, ile.
Inaonekana kama vile hawako sawa, Mama Dangote amemunfollow Zuchu. So inaonekana kama vile kuna vitu ambavyo haviko sawa kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote.
Okay.
So Zuchu pia yuko hapa anatujibu kuhusiana na hili.
Okay.
Uhusiano wako na mama mkwe ukoje?
Na hatuko vizuri.
Na mama mkwe?
Niliongea naye before sijaja huku, ilikuwa plans za kufanya birthday ya Simba. As a family lazima umshirikishe mama mtu, unajua. Kwa hiyo ya tukashauriana na nini na yani tuko sawa tu. Kwa hiyo watu wa mitandaoni tuko sawa.
Kuna watu wanachukulia tofauti kwa sababu tumeona kama vile kuna namna pia alikuwa unfollow Instagram, kuna watu wakachukulia tofauti, pengine labda kuna shida, wakakone watu pia walimwengu wakaconnect na ile issue ya yeye kumzawadia Tanasha zawadi nini na vitu vingine kama vile. Sasa ikaonekana kama vile kuna tatizo ambalo linaendelea kati yako wewe na yeye. Kwa nini pengine labda amekuwa unfollow?
Ah, hapana, hakuna tatizo lolote nalolijua. Alafu yule ni mama, watu wasimpangie maisha ya kuishi. Ana uwezo wa kuwa mama wa kila mtu. Wewe ni mamako, mimi ni mamangu, mzazi mwenzake mwenzetu ni mama yake, kwa sababu yule ni bibi wa mwanaye. Kwa nini wasiishi vizuri? Kwa sababu yangu mimi? Mimi hata nikipita wale wataendelea kwa familia. Vipi ulimchukia mtu kwa sababu ya mtu aliyepita? Kwa hiyo wale ni familia, na sisi wote kama Wasafi ni familia. Yule ni mama yetu na hakuna chochote kibaya. Ni mitandao tu, napenda kukuza mambo, lakini tunaongea, tuko vizuri tu, uweze amini.
Pengine unaona mwanga wa ndoa mbele yako, kwa sababu sasa hivi tunafahamu uko kwenye mahusiano, watu wanajua, so watu wana expect ndoa kutoka kwenu.
Kwa nini watu wana expect ndoa? Alright, mimi ndoa naiomba kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Siombi kwa mwanadamu, siombi hata kwa mwenza wangu, siombi kwa mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yawezekana unaweza ukaongea na mwenzako, lakini unamtia tu jaka la roho, kwa sababu anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Na inawezekana kabisa hiki kikawa pengine kiherehere tu cha ubinadamu, mume wako yuko huko au yeye mke wake yuko huko. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndoa ni kama kifo, kinakukuta kipindi hujui, hutarajii, na ni riski ambayo Mungu pekee ndo anajua inatokea lini, wapi, saa ngapi.
Za ndani kabisa tunamalizia, za ndani kabisa. Za ndani kabisa, yani za ndani ndani. Zuchu ni moja kati ya watu wenye wivu sana, wenye wivu sana, na Wivu wake unaambatanaga na hasira kubwa sana, pengine kupelekea hata kuharibu mali na vitu kama hivyo.
Mbona niliongea hiyo? Unajua it happened once. Lakini wivu ni kitu cha kawaida. Ukimpenda mpenzi wako si lazima umuonee wivu. Ukiwa humuonei mtu wako wivu humpendi tu. Yani sincerely. Kwa hiyo kama mtu uko naye na hakuulizi, ukitoka umetoka tu, ukirudi umerudi tu, ujue hakupendi. Kwa hiyo changamoto pia nyingine ni kwamba sisi mapenzi yetu yako so opinionated, yani watu wanaweka a lot of opinions. Kwa kuna muda unaweza ukawa umefanya kitu kidogo lakini kikakuzwa ukaonekana kama hawi alifanya hivi. Kwa hiyo na hivyo, lakini sio kwamba eti ndo yani naua jamani, hapana, siwezi kufikia huko.
Tufike katika hatua hiyo, kwa sababu tunatamani kuona muendelee kuenjoy penzi lenu, tunatamani kuona mkiendelea kuenjoy penzi lenu.
Hapana. Inshallah.
Kila laheri.
Mchaga.